Kazi kwa kukosa kulipwa kwa muda wa miezi 22. Wazazi na wanafunzi hao walihangaika baada ya hatua hiyo kuchukuliwa, kwani walitakiwa kuchukua watoto wao pindi tu shule hiyo ilipofungwa. Mwanahabari wetu Ruth Samuel ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni huzuni kwa wazazi wa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia na kuona katika shule hii ya kipekee Kabarnet walipolazimika kurudi makwao baada ya wafanyikazi kwenda kwa muda bila malipo.
Na tumekoma ili hao watoto wakae na wazazi mpaka Machogu huyu minister aweze kutushughulikia. Hiyo 22 months imekuwa mingi sana.
The reason why shule haijafunguliwa because when the subordinate staff are not in school, it is like that school is not in operational.
Mzazi mmoja aliyefika kumchukua mwana wake alieleza ghadhabu aliyokuwa nayo kutokana na hatua hii.
Bila wafanyakazi hakuna kitu watasaidiwa. Mimi nasikia mbaya. Juu hao watoto wasipokula vizuri watazoroteka kiafya.
Mama huyo alilazimika kumtembeza mwanawe katika maeneo ya michezo katika shule hiyo kabla ya wao kurejea nyumbani kinyume na mapenzi ya mwanawe. Inasemekana kwamba shughuli zilikuwa zimetatizika kitambo katika kituo hiki cha elimu baada ya wakazi wengine kuacha kazi kutokana na hali hii.
Wengine walienda hata sijui walienda wapi wakawa wagonjwa. Kuna hata wenye wako wagonjwa nyumbani kwa challenges ya pressure, diabetes, kwa shida ya hii shule.
Kutolipwa 22 months. Huyu ni mzazi ako na watoto, hawa ni watoto wanafaa kukula.
Wazazi na wafanyikazi wanatumai kwamba hali ya ushwari itarejelewa haraka ipasavyo.
Wewe mwenyewe Machogu, kweli kama ukiona mtoto kama huyu, wewe utasema aje kama ingekuwa ni mtoto yako ama ni mtoto wa jirani yako?
They have to pay the workers every month because these families have to live every month.
Ruth Sarmoi, NTV.